Mzaramo, habari ya wewe?
Safi, hali vipi?
Salama, pole kwa matokeo.
Kawaida ndo mpira. Mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo haya ni matokeo mojawapo ya mpira.
Labda mchezo umeuona vipi?
Mchezo ulikuwa wa kiume, wamekutana wanaume watupu, tumepambana, lakini kwa kuwa sie tulivunjwa miguu ndo ukaona wale wamepata goli. Lakini umeona kipindi cha kwanza mapambano yalikuwa makali na lolote lingeweza kutokea. Baada ya sie kutolewa mchezaji wetu kwa kadi nyekundu ndo wakaja wakapata goli moja ambalo goli lenyewe lilikuwa la magumashi.
Kimsingi Aish Manula leo ameperform sana as kila siku ambavyo anafanya, labda unamzungumziaje uwezo wake wa leo?
Aish Manula sio leo, ndo maana anaitwa Ea Manula. Ea Manula kila siku anafanya vizuri, huwezi kumfananisha na kipa yoyote. Kipa anayotunguliwa kama anaangua embe sio Manula. Manula kipa mkubwa na kipa mzuri hapa Tanzania. Manula ule ndio uwezo wake, hajaonyesha leo tu, kila siku anaonyeshaga hivi Manula.
Performance ya kwa ujumla ya wachezaji wa Simba Sports Club.
Tuna timu nzuri, tumefanya vizuri, ila tulivyokosa kushinda magoli mengi nyumbani ndo imetutokea hivi, lakini kivyovyote hata wao walikuwa kwao, hata wale wavimba macho waliokuwa kila siku wanasema mnaenda kula tano, mnakula tano, wameona tumefungwa tukiwa 9 na balaa lililotokea sio dogo, tumekwenda kwenye matuta tumetoka, lakini hapa sie wao walitimia na tuliwafunga wakiwa wametimia. Sasa wapime kabisa sisi na wale nani uwezo wao mkubwa. Wao waliokuwa hawawezi kucheza mashindano kama haya ndo wakae wabinye binye pua, lakini sisi tunayoweza tuache tushindane. Tumenaniwa hapa tunajua, lakini kwenye hii kimataifa kivyovyote, ili uweze kufanya vizuri lazima uwe mara kwa mara unacheza robo finali, unaingia kwenye makundi ambayo katika Tanzania tofauti na timu zozote, ili uende vizuri. Kwa hiyo ina maana tunashukuru tumeingia tena ndani ya miaka 5, unaona tunakwenda, lakini ndani ya miaka 5 hiyo tumeweza kuwafunga wale wakongwe wa mpira, wakongwe na mpira. We ukiangalia Al Ahly ndani ya miaka 3 kaja mara mbili hapa kafa zote mara mbili. Ukikaa ukiangalia AS Vita kaja mara mbili hapa kafa zote. Ukiangalia wengine kina Al Merrikh wamekuja wamekufa. Ina maana hii ndio ubora wa kwamba Simba toka tumeingia kwenye uwekezaji ni timu ya aina gani. Kwa hiyo tuna timu nzuri, tuna timu ya mapambano kimataifa. Inshallah Mungu atatujalia, tutakuja siku moja kuchukua hili. Tunasubiria tena mwakani tuangalie tulipokosea wapi, lakini ili uchukue haya makombe lazima uwe unaingia ingia mara kwa mara unacheza. Na ukimuona mwenzako achezi, muombee dua basi na yeye ainuke pamoja, mbishi kuwa unampiga hata makonzi.
Mmetoka sasa kule mnarudi katika ligi ya ndani, matumaini yenu wana Simba yakoje?
Kwenye ligi tunarudi mapambano sasa tunayahamishia hapa. Unajua tulikuwa busy alafu tukawaangalia hao wenzetu, maneno yamekuwa mengi. Sasa si
Amini kama Young African Sports Club wanaweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu NBC mpaka sasa?
wakimuendeleza Chico Ushindi watachukua, kwa sababu atakuwa afungi, tutakuja kumfunga sisi. Si kumfunga hiyo lazima. Na tumetoka hapa ndo bwana, hiyo siku tutakayomkamata tutamnyoa na chupa. Tukimkamata tutamnyoa na chupa. Subiri tarehe 30 uone, kwa sababu sisi tunamjua kama Chico Ushindi hakutumika, unaona anavyopata tabu. Geita wamecheza nao kule waliwafunga vizuri, tunadhani sijui 2-0, lakini Geita alivyokuja hapa na yeye anataka kucheza FA akasema hapana. Umeona alikorofuka hapa pale, Chico Ushindi hakuwekwa pale. Umeona? Umemuona Mbeya City hapa Chico Ushindi hakuwekwa, uliona lile balaa, lakini kwenye FA kote umeona ushindi wake ule nombe nombe. Kwa hiyo Chico Ushindi ndo anaowafanya wao washinde. Kwa hiyo mimi nakwambia kwenye FA hii kwanza tuna nani, FA hawezi kutufunga yule, siku zote tunamngoa meno. Kwa hiyo ina maana anakuja hii, kama unakumbuka FA iloisha nimechukua kombe kwake, FA ile nyingine nimemtoa nusu finali. Kwa hiyo namsubiria FA hii na mimi nisharudi huku na gazabu zangu, naweka viatu chini na kuja kumtia goli nyingi za kutosha kumuonesha kwamba wewe huko kwingine unapokwenda kwa ajili ya Chico Ushindi.
Wale ambao walikuwa wanasema kwamba Simba Sports Club katika ligi ya ndani kama hawafanyi vizuri, lakini katika kimataifa huko walikuwa wana perform vizuri, una kipi cha kuambia ikiwa wewe ni shabiki wa Simba Sports Club?
Tuko bize na kimataifa. Unajua timu ukiwa unaiandaa kimataifa, huku ya ndani unakuwa kidogo una nani. Uliangalia mechi na Polisi, uliona kocha alivyofanya hivi kwa ajili ya maandalizi ya kule. Mwisho ile mechi tukawa tumepoteza kwa kudraw. Ina maana ile ndio inapokuwa unajiandaa kimataifa. Ukijiandaa kimataifa huku kidogo unakuwa bize, ndio inavyokuwa. Hata mwaka jana hivyo hivyo, mwaka juzi, ina maana unavyojiandaa huku unakuwa kidogo bize. Kwa hiyo ndio hivyo. Hayo ndo mambo ya mpira yalivyo.
Kwamba nafasi yenu iko pale pale na mnakuja kutetea ubingwa wenu tena?
Kwa sababu mechi bado nyingi na bado tunaendelea.
Umeona? Sema kama watamuendeleza Chico Ushindi wanaweza wakapata, lakini mimi dhamira yangu tarehe 30 ni mnaniu, alafu nakuja kwenye FA ni mkongote lile kombe nalichukue, kwa sababu FA lazima nachukua kwanza mapema, alafu namwangalia kwenye ligi Chico Ushindi ataendelea.
Huu ujasiri unatoka wapi Mzaramo mpaka unasema kwamba tarehe 30 lazima mtawapiga?
Kwa kiwango chetu tulichonacho, unaangalia timu klabu ya Simba, ukiangalia wachezaji wote, alafu ukija ukiangalia kule kwa wenzetu Chico Ushindi, unakuwa uwezi kuona. Wewe unakaa unamwangalia mtu kama Enonga, unakaa unaangalia Simba walimpata wapi mtu kama yule ambaye ukiangalia kwa wenzetu huwezi kumpata mchezaji kama yule. Lakini ukija unamwangalia Sako vitu anavyovifanya vile, anavyovifanya huwezi kumpata kule. Lakini ukimwangalia, ukiwaangalia, yani ukikaa kila unayomwangalia Shomari Kapombe, ukimwangalia Onyango, ukimwangalia nani, Baraka, wanakaa wazee tu, lakini watu wanafanya vizuri. Kama mfano wao wangeingia leo na Orlando, amna 10.
Wangepigwa 10.
Hakuna 10, kwa sababu ni timu ambayo kubwa inacheza vizuri. Wewe ushawahi kuona Yanga anacheza kwa kipindi hiki cha karibuni miaka 4 5 anacheza na timu kubwa? Labda utasema Pyramid, sio? Lakini hao wengine wote usiumeona anacheza na hivi vibonde na vinamuondoa. Hey, ina maana Simba anacheza na majiant wale wakubwa wakubwa wote ndo tunacheza nao sisi. Umeona Kaizer Chiefs tumeenda kwake katupiga 4, akaja hapa akalamba nyasi pia tumempiga 3. Ina maana tulikosa moja tu kuwa sawa. Kwa hiyo ina maana Simba ndo hiyo. Sasa ukimpeleka ndugu yetu Utopolo kwa Kaizer Chiefs pale, alafu aje kucheza huku kule na huku, ukiangalia zinaweza kufika 15.
Karata yako ya nyota wa mchezo unaitupa wapi leo?
Leo naweza kuitupa kwa Enonga. Enonga vizuri, lakini na Aish Manula nayo kafanya vizuri. Hiyo ndo karata yangu ya man of the match.
Mmoja sasa nani?
Enonga alikuwa yuko vizuri sana leo.
Kwa nini?
Juu ya safu ya nyuma tumeona tackling yuko vizuri, juu yuko vizuri, tunakwenda kila idara alikuwa vizuri, ana drive, anarusha mawe mbali. Kila kitu alifanya leo kinachofaa.
Unamalizaje sasa?
Nawaambia tu acha ifike tarehe 30, Mzalamu kasema dikupatile Odina Mwombezi. Litakalomfika hakutakuwa wa kumuombea, siku ifike.
Mzaramo wa Simba ndivyo ambavyo anamaliza. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa wa ulinzi bora lakini pia wa uhakika zaidi. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo Msimbazi, karibu kabisa na Shell ya Big Bone. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya FAW lakini pia mashine aina ya XCMG. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote. Tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.